Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah thumma salatu ba'du wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Ikhwani al-ajillah, kwa hakika tunaendelea kuishi ndani ya kumi la maghfira katika mgawano ule wa makumi haya matatu, kama tulivyoelezwa kwamba kumi la kwanza ambalo tumelimaliza ni kumi la rahma, ni kumi la rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake, na kwamba Mwenyezi Mungu amekwisha warehemu waja wake. Lakini sasa tumeingia katika kumi la maghfira, kumi ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwasamehe waja wake kwa kiwango kikubwa. Ni kumi hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoijalia Ramadhani yenyewe kwamba ni msamaha, man sama ramadhana imana wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kufunga Ramadhani kwa iman na kutaraji malipo kwa Mola wake atasamehewa dhambi zake zilizotangulia. Na kumi hili tulilonalo ni kumi la maghfira, ni kumi la msamaha, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe waja wake. Nasi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa hao wenye kusamehewa katika kumi hili. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni Ghafurun wa Ghaffar wa Jawadun Karim wa Arhamur Rahimin, hizi sifa zote ni sifa ambazo sisi kama waumini wa dini ya Kiislamu tuna kila sababu ya kutumia sifa hizi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunufaika kwa namna ya kipekee. Mola wetu ana huruma, mwingi wa msamaha, ni karimu na ni mwema sana. Katika kumi hili anatuhurumia. Nasi tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhili zake aendelee kutuhurumia na kutusamehe madhambi yetu mbalimbali, lakini pia na sisi tujifunze kwamba tunatakiwa tuwasamehe wengine kwa kuwasamehe watu, nasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusamehe. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hivi ampendi Mwenyezi Mungu nanyi awasamehe kwa kuwasamehe wenzenu? Maana yake nasi tunatakiwa tusamehe wale ambao waliotukosea, tuwasamehe, tuwasamehe. Kila mwanadamu anakosea na anazalal, anateleza. Ukimsamehe Muislamu mwenzako katika kumi hili au katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, utakuwa umefanya jambo kubwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupenda bila shaka, nawe atakusamehe madhambi yako mbalimbali. Tuwasamehe watu wanaotukosea kwa makosa mbalimbali, lakini tuwahurumie wadogo, tuwaheshimu watu wakubwa, tuhakikishe kwamba tunaishi na watu kwa namna nzuri, kwa kusameheana, kwa kuhurumiana. Sasa mafunzo haya tunayoyapata hapa ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwasamehe waja wake, basi na sisi tunatakiwa tusameheane kadhalika. Msamehe ndugu yako, na jambo hili la kusamehewa ni jambo kubwa sana ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tulikimbilie hivi. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah wa jannatun 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale ambao watakaokimbilia msamaha wa Mwenyezi Mungu kwa haraka na hatimaye aweze kutuingiza katika pepo yake kwa rahma zake. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.